Tutakwenda kwa awamu. Unajua EWURA iko kwenye mpaka sasa hivi imefika kwenye ofisi za kanda na tunaweza tusiwepo kila mahali kila wakati. Lakini kwa kujenga uelewa huu, moja ya mambo tunayokusudia ni kwamba watu waelewe kwamba biashara hii ya LPG inasimamiwa na EWURA na inasimamiwa na kanuni hizo. Kwa hiyo kwa awamu ya mwanzo hii tutahakikisha kwamba kwanza hawa super dealers, wasambazaji wakubwa, wanakuwa na wanafuata masharti yote ya leseni. Kwa hiyo tutafanya ukaguzi kila wakati kuhakikisha kwamba wao kwanza wanafuata masharti yote ya leseni, na kwa sababu watakuwa na mikataba na wale wafanyabiashara wadogo, wale watasimamia hawa wakubwa watasimamia kwamba hawa wadogo pia wafuate masharti ya leseni ambazo wao wamepewa. Hapa tunaangalia kwa leo tumeita wafanyabiashara wakubwa. Hawa wafanyabiashara wakubwa wanatakiwa ndio wasimamie wale wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo leseni tunayoitoa kwa wafanyabiashara wakubwa inasimamia pia uendeshaji wa wale wafanyabiashara wadogo, maana kutakuwa na mikataba ya uendeshaji kati ya huyu mfanyabiashara mkubwa na wale wadogo wadogo. Lakini ni lengo letu kwamba mwisho wa siku wafanyabiashara wote, anayefanya biashara ya bidhaa hii ya LPG, na sio bidhaa tu ya LPG, bidhaa zote zinazohusiana na petroli, anapaswa kuwa na leseni ya EWURA. Limekuwa ni kubwa. Wewe angalia kutoka 20,000 mpaka zaidi ya metric tons 140,000. Na kama ulivyosema, endapo kutakuwa sasa na ukiukaji juu ya hizi kanuni, EWURA inayo sheria inayotupa nguvu ya kutoa adhabu, lakini pia kushtaki. Na amri au maagizo ambayo EWURA tunayatoa ni maagizo ambayo yana nguvu sawa na maagizo ya Mahakama Kuu. Na kwa maana hiyo tuna uwezo wa kutoa maagizo hayo yakatekelezwa kwa ajili ya kusimamia kanuni hizi, lakini pia endapo ukiukaji unakuwa ni mkubwa, basi tunaweza hata tukafuta leseni ya yule ambaye anakiuka masharti hayo ya hizi kanuni. Changamoto ya bei ni kwamba bado hatuja soko mpaka sasa hivi bei inaamuliwa na soko lilivyo, na changamoto yake ni kwamba hakujakuwa bado na uingizaji wa pamoja wa hii bidhaa ya LPG. Unajua bei huwa inatokana na gharama za yule anayeuza, gharama zake za manunuzi. Sasa kwa sababu manunuzi yanakuwa yakifanywa kwa tofauti tofauti na kila muuzaji, kumekuwa na changamoto hiyo ya kuwa na mahali ambako tunaweza kuweka bei kikomo. Lakini EWURA inaangalia hilo kwa umakini na tunaangalia pia huo uwezekano ya kwamba ifike mahali kuwe na namna ya uingizaji wa pamoja wa hii bidhaa ya LPG. Tukiweza kufikia hatua hiyo, tutakuwa na uwezo pia wa kujua bei ya iliyoingiziwa na kwa hiyo bei ambayo itatumika kuuzia hiyo LPG mtaani. Kwa hiyo tutafika huko, ingawa kwa sasa bado hatujafikia hapo, na soko ndio linaloamua bei ya kuuzia hizi LPG.
Changamoto ni nyingi. Kwa mimi ambaye natoka mikoa ya pembezoni, changamoto ya kwanza kubwa mno ni uelewa mdogo wa matumizi ya gesi kwa wananchi. Ni jambo ambalo bado liko chini sana kwa mikoa ya pembezoni, na nafikiri bado juhudi zinahitajika kuwafanya wananchi waachane na matumizi ya nishati ya mkaa na kuni kuingia katika nishati ya gesi. Kanuni hizi ni mpya kwetu na baadhi inawezekana lengo ni zuri, lakini zina changamoto katika utekelezaji, kwa sababu nafikiri kwa maoni yangu umuhimu mkubwa ulikuwa kwanza kuhamasisha wananchi waachane na nishati ya mkaa na kuni waingie katika huduma ya gesi. Lakini mashaka yangu ni kwamba kanuni hizi mpya zinakuja kubana mwitikio wa super dealer kuwekeza katika biashara hii. Masharti yamekuwa ni mengi mno. Kwa maana gani? Leo hii unatakiwa uenda uombe, taratibu pale ziko nyingi mno. Kwa mtu ambaye mtaji wake ni mdogo kwa maeneo ya pembezoni ambako mimi natoka, sidhani kama atahamasika kuwekeza katika biashara hii. Matokeo yake nini? Kwamba nia ya serikali ya kumfanya mwananchi ahamasike kutumia gesi itakuwa ni ngumu mno. Uwekezaji, unahitaji uwekezaji uwe mkubwa mno. Uwekezaji kwa super dealer unatakiwa uwe mkubwa. Kwa mfano, super dealer na kampuni mzalishaji Anawekewa masharti, huenda anatakiwa awe na kiwango cha chini cha milioni 30 ya kuwekeza katika biashara. Leo EWURA inakuja na maelekezo mengine kwamba kuwe na masharti haya haya ambayo pia ni gharama. Sasa kuongezeka huku kwa gharama, maanake kwa mfanyabiashara mdogo hawezi kuhamasika kuwekeza katika biashara hii, biashara ambayo nafikiri lengo lake kubwa ni kumfanya mwananchi aachane na matumizi ya nishati ambayo ni hatari kwa misitu yetu, aingie katika gesi ambayo ni rafiki wa mazingira, lakini pia ina manufaa makubwa.